Wangu mimi ni mdogo, mimi sijui kuimba, mimi sina sauti ya kuimba, mimi sijui video, sijui kudance, sijui chochote. Yaani nishakubali. Baki nafanya kazi yangu. Mimi sijui kutoka nikasema nashindana na mtu yote katika muziki wangu. Uwezo wangu mdogo kwa ndio uwezo ambao umefanya mabadiliko makubwa kwenye muziki kuliko msanii yote. Inawezekana uwezo wangu mdogo ndio kwa msanii ambaye ameajiri watu wengi kuliko msanii yote. Inawezekana uwezo wangu mdogo kwa uwezo ndio umeingizia pato kubwa serikali kuliko hata msanii yote. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Diamond, wewe ni mwanaume, piga kazi.
Mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo nipo na habari mpya kabisa ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii ambaye kwa sasa ukimzungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni mkubwa sana hapa Afrika, sio Tanzania tu, ni Afrika. Ebana, Simba aka Chibu Dangote Diamond Platnumz amesikika kuna voice fulani akisema mimi sijui kuimba lakini ni msanii ambaye nafanya kazi nyingi sana nje, napiga show nyingi sana nje. Mimi sijui kuimba lakini ni msanii ambaye nina subscribers wengi sana katika ukurasa wangu wa YouTube. Amesikika akisema mimi sijui kuimba lakini ni msanii ambaye namiliki wasanii wakubwa sana hapa Afrika. Lakini amesikika Diamond Platnumz akisema maneno hayo. Vipi mshabiki wa Diamond Platnumz, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Je, ni kweli Chibu Dangote hajui kuimba? Na kama hajui kuimba, kwa nini watu wengi wanampenda? Kwa nini watu wengi wanapenda kazi zake? Kwa sababu je, Diamond Platnumz angekuwa hajui kuimba, je, watu wangependa kazi zake? Vitu vingi sana ambavyo anavifanya Diamond Platnumz vimekuwa ni kivutio sana kwa watu wengi sana wanampenda, kwa watu wengi sana wanaikubali kazi yake. Diamond Platnumz sasa ni msanii ambaye ana icon kubwa sana kwa hapa Tanzania. Ukiangalia ana subscriber wengi sana Afrika nzima, ukiangalia ana followers wengi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Alafu kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz anavifanya. Alafu ukiangalia ana collab nyingi za wasanii wakubwa amezifanya Diamond Platnumz. Alafu ukiangalia ni msanii ambaye anamiliki media. Hakuna msanii mwingine Afrika ambaye anamiliki media kama Diamond Platnumz. E bana, kuna vitu vingine vingi tu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya, lakini amesikika akisema kwamba mimi sijui kuimba lakini ni msanii ambaye namiliki wasanii wakubwa. Mimi sijui kuimba lakini ni msanii ambaye nafanya show nyingi sana nchi za nje. Mimi sijui kuimba lakini ni msanii ambaye naingizia kipato kubwa sana Tanzania. Mimi sijui kuimba lakini ni msanii ambaye napendwa na watu wengi. Mimi sijui kuimba lakini ni msanii ambaye kazi zangu watu wengi wanazipenda. Nini maoni yako mfuatiliaji wa Top Level TZ? Je, Diamond Platnumz kweli hajui kuimba kama wanavyosema? Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako hapo chini na tutakuwa wa kwanza kabisa kuipitia na kuisoma kwa wakati. E bana, Diamond Platnumz ni msanii ambaye sasa hivi ukimzungumzia Diamond Platnumz, ukitaja wasanii wakubwa hapa Afrika, Davido, Burna Boy, Tekno, Wizkid na Diamond Platnumz mwenyewe ni msanii ambaye sasa hivi katika wasanii 10 bora Afrika lazima Diamond Platnumz atakuwa pale topu. Ni msanii ambaye anapendwa na watu wengi sana, lakini amesikika katika voice fulani akisema kwamba mimi sijui kuimba lakini kuna walakini, mimi sijui kuimba lakini. Unaona kitu gani hapo, kinaashiria kitu gani hapo katika voice yake hiyo Diamond Platnumz alikuwa anaiongea hapo? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Nini maoni yako kupitia Top Level TZ? Niite Ndoleli. Ili kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu, bonyeza button nyekundu hapo iliandikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu tunapozidondosha hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Asante, bye bye.